Yesu kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kutafuta uhalali wa damu yake. Kinachotokea, ndugu zako watakaa mbali na wewe, kwa sababu Mungu akitaka kufanya kazi na wewe lazima akutenge kwanza na ndugu na jamaa, alafu akuingize kwenye uwepo wake. Ukishajitambua anawarudisha sasa, mnakuwa pamoja, lakini akili kichwani.
Amen.
So unakuta tu pilau imeandaliwa sijui buffet na nini, na wewe unaenda ili marafiki wa kuona, unajitikisa na clip na nini, alafu unafika pale, kumbe unaenda kujimaliza mwenyewe. Chakula kinapokuja mbele yako lazima ukitakase kwanza, kwa sababu chakula hakina nguvu kama wewe. Chakula hakina akili, ni kama boya limewekwa mahali. Wewe akili yako ndio ina operate kile chakula, alafu uweze kula, alafu unaangalia, unanusa kwanza. Unajua pilau ikipikwa lazima ukitembea lazima unuse kwanza. Je, inapendeza? Kama ukisikia harufu ni mbaya, sema hapana jamani, nipeni tu maji ninywe niondoke. Sio kila pale panafaa kula. Ndio maana watumishi wa zamani kidogo kila saa anapiga tu simu, mama leo uko nyumbani, niandalie mayai hapo, niandalie nini. Mtumishi anakuja amevaa suti na nini, anakula kila siku. Mwisho wa siku nguvu inapungua, anajiuliza imekuwaje? Kumbe ameuza nguvu ya Mungu peke yake kwa chakula, kama Yakobo na nani? Esau. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki. Usimuone kwa macho ya nje, ndani kuna shida, kuna roho ya nyoka ndani itakumaliza. Mwanadamu huwa anameza mwingine, na ukikaa vibaya wanakumeza kweli kweli. Kama wanaweza kumeza karama na vipawa, je, wewe watashindwa kukumeza? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Mshangilie tena Bwana zaidi. Leo watumishi na watumishi wakawa wanamuombea Bwana usiku na mchana, hakukufaa kitu. Wakatolewa majitu yenye nguvu, wakamshika, haikufaa kitu. Lakini Yesu anatokea tu, pepo linamuona, ikapiga saluti. Ah, kumbe ndio mwana wa Mungu, umekuja kututoa. Baada ya kutolewa mapepo, yule mtu akili zake zikarudi na ufahamu, akamwambia Yesu, naomba kutembea na wewe. Yesu akamwambia haiwezekani, rudi kahubiri Injili, matendo makuu ambayo Yesu amekutendea. Na wewe natamani kuona Bwana anakutendea mambo makubwa mwaka huu. Inua mikono yako juu. Ndio, kwa kuwa ni mwaka wa kupasua miamba iliyoshindikana, maanake uchumi wako unaenda kurejea, utakaa sawa sawa, kwa sababu adui amepigwa malangoni. Kupasua miamba ni nini? Maana yake kuna vitu ambavyo watu wametega katika maisha yako. Wameenda kwa waganga na waganguzi, wakaleta vitu vingi katika maisha yako. Nataka nikuambie, kwa kuwa ni mwaka wa kupasua miamba iliyoshindikana, ninaamini kabisa ya kwamba na wewe utavuka, maana miamba ile imepasuliwa, kila kitu kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utembee kifua mbele, lakini usisahau nilikuambia utakula kwa sababu ya nini? Ya maombi. Mwaka huu ni mambo ya maombi, kwa sababu wingu limefunguka, mbingu imefunguka, inakuachia wewe uombe. Lakini kama utafunga kinywa chako hautaomba, una muda wa kujiombea na kuombea familia yako, na kuambia hicho unachotegemea kitakuwa kinarudi nyuma, kitakuwa kipati mashiko. Niliwafundisha habari ya Nehemia, nikamwambia Nehemia alikuwa anafanya kazi na mkono mmoja, alafu na mkono mwingine ameshika silaha. Haina maana alikuwa ameshika nyundo au mkuki, hapana. Mkono huu anaosemea maana yake maombi yalikuwa yamejaa upande wake wa mkono wa kuume, wa kulia. Kwa alikuwa amemwita Mungu, kikombe cha maombi kikajaa. Na unaona pale Sanbalati anasema hata ukuta uliojenga wewe anaweza kauvunja. Lakini tunamuona Nehemia akageuka akamwambia Mungu, waondolee mbali sauti yao na wala dhambi yao usiwasamehe. Mpe mwenzako mkono, mwambie ujambo, mwambie habari ya masiku, watoto hawajambo, uko nyumbani unakula vizuri. Je, unamwamini Yesu na nguvu zake na uwepo wake? Mwambie kama unaamini. Hebu tumshangilie kwa vigelegele na shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine inabidi ujipige kifua mbele, utembee kwa ushindi, useme Kwa sababu ni mwaka ambao miamba imepasuliwa na ile migumu. Kwa hiyo miamba ikishapasuliwa, manake njia inapita, njia imefunguka, barabara zimefunguka, uchumi umefunguka, kazi ya mikono yako imefunguka, elimu ya watoto wako wameinuliwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uangalie unavyotembea mwaka huu. Ni mwaka ndio wa baraka kwako, njia imeshafunguliwa. Je, utakuwa muombaji au utakuwa mtu mvivu katika kuomba? Nikawaambia hapa Jumanne, anapokuja mgonjwa mbele yako ni lazima uombe. Mgonjwa hawezi akaja ukasimama mbele yake namna hii, hawezi kupona. Hata Yesu anamuuliza pepo, jina lako nani? Anasema naitwa Legion. Yesu anamuuliza kwa sababu gani? Anamwambia tu wengi, yapata 2000.